Hali ya ubanguaji wa korosho imepanda kutoka tani 2000 mwaka 2021 hadi kufikia tani 26,600 mwaka 2023/24, huku ikichagizwa na uwepo wa soko la awali. Akizungumza na waandishi wa habari baada ya kumalizika kwa kikao maalum kilichowakutanisha wadau mbalimbali wa zao hilo la korosho kilichofanyika kwenye ukumbi wa bandari hapa mkoani Mtwara, mkurugenzi mkuu wa Bodi ya Korosho Tanzania ndugu Francis Alfred amesema hali ya ubanguaji inaenda vizuri na lengo la serikali kwamba hadi kufikia mwaka 2030 korosho zote zinazolimwa hapa nchini zibanguliwe ndani ya nchi. Faida Online TV tumekuandalia taarifa ifuatayo. Jina langu naitwa Karim Faida na hii ni Faida Online TV. Naomba nikukumbushe kusubscribe, kulike na kucomment channel yetu ili endelee kupata habari zetu. Hakika sisi ni watu wa field. Tafadhali baki nami.
Kwenye kikao hiki cha leo ilikuwa ni kikao mahususi cha kufanya tathmini ya hali ya ubanguaji nchini. Kama mnavyofahamu, lengo la serikali ni kwamba ifikapo mwaka 2030 lengo letu ni kwamba tuwe tunabangua korosho zote zinazozalishwa hapa nchini. Kwa hiyo kila mwaka tumekuwa tukifanya tathmini ya jinsi hali inavyokwenda katika ubanguaji, je, ikoje. Lakini leo kwa mfano, leo mmeweza kusikia hapa kwamba mwaka 2021 wakati hatujaanza soko la awali tulikuwa tunabangua tani 2000 kwa mwaka. Yaani kuanzia mwaka 21 22 tumeanza soko la awali ambapo ubanguaji umeweza kuongezeka kutoka tani 4400 mpaka mwaka huu 23 24, japo bado hujaisha, tumefika tani 26,600. Kwa hiyo utaona kwamba tunaanza kupiga hatua kwenda kwenye ubanguaji. Na kama ulivyosikia wadau wamesema ndani ya miaka miwili ijayo tunapanga tumefika sio chini ya tani 50,000 kwa mwaka. Tunaona kwamba matokeo haya ya ongezeko la ubanguaji kwa namna moja au nyingine imechagizwa sana na uwepo wa soko la awali. Kwa sababu katika ubanguaji unaofanyika viwanda vinabangua kiasi kikubwa ni viwanda 6 ambavyo vimeanzishwa ndani ya miaka hii mitatu na vimesaidia sana katika kuongeza ubanguaji wa korosho hapa nchini. Kwa hiyo niseme tu kwamba kupitia kikao hiki cha leo tumeona kwamba hizi jitihada za serikali katika kuongeza ubanguaji zimeanza kuleta matokeo.
Naitwa Amar Jiwaji, mkurugenzi wa Amama Farms Limited. Tunabangua korosho Tandahimba na Mkuranga, na tuna soko Ulaya na zinaenda mpaka supermarket Ulaya kwa jina ya Tanzania. Kwa ujumla, nilivyosema kabla, wabanguaji wengi wamekuja kwa sababu ya soko ya awali. Inawezesha wanunuzi wetu na supermarket za Europe wajue zimetoka wapi korosho. Na hiyo soko la awali inawezesha kwa uzuri sana, na serikali imetusupport na CBT inatusupport kuendeleza hii soko la awali. Na ni muhimu kwa sababu hata AMCOS na ushirika pia wanaweza kupata mapato baada ya msimu ambayo mpaka leo sisi tunanunua korosho ghafi.
Ninaitwa Jamal Kamtwanje, meneja mkuu wa kiwanda cha Organic Growth Limited kilichoko Tandahimba, na pia ni mwakilishi wa taasisi ya wabanguaji wakubwa wa korosho. Kuhusiana na kikao hiki cha tathmini ya uzalishaji wa korosho kwa msimu wa mwaka 2024/25, ni kikao kizuri na ni kikao ambacho sisi kama TACP tumefarijika kuwepo kwa kikao hiki, kwani tumepata nafasi ya kuweza kueleza kwa mafanikio yetu na kueleza changamoto tulizokuwa nazo. Kimafanikio, tumekuwa na mafanikio kwa miaka mitatu mfululizo kutoka msimu wa mwaka 2022 23, 23 24 kwa ongezeko la 100% ya uzalishaji. Kwani msimu wa mwaka 2022 23 ambapo mfumo huu wa soko la awali ulianza, tuliweza kuzalisha tani 2200 na msimu uliofuatia tulizalisha tani 4400 na msimu huu tunaoendelea nao sasa tumezalisha tani 26,600. Kwa maana hiyo tuna matarajio ya kuongezeka mpaka kufikia tani 50,000 kwa msimu wa 24/25.
Naitwa Happy Hamis Chinduli, afisa biashara mkuu halmashauri ya wilaya ya Kibaha ambaye anasimamia uwekezaji na viwanda. Niko hapa leo Kwenye kikao ambacho tunafanya tathmini nzima ya uzalishaji na ubanguaji wa zao la korosho. Kama ambavyo tunatambua kwamba korosho ni moja kati ya mazao makuu ya biashara ndani ya nchi yetu. Kwa sasa zao hili kulingana na hali ya kibiashara kwenye ulimwengu ni zao ambalo linatakiwa lifanyiwe kazi kuongeza mnyororo wa thamani ili kuweza kuleta tija. Badala ya kuuza korosho ghafi, basi tuweze kuuza korosho ambayo imebanguliwa yenye ubora zaidi, ambayo italeta tija kwa wakulima, lakini pia itaongeza swala zima la uwepo wa viwanda ambavyo vitakuwa vinabangua. Ndani ya viwanda hivyo tutaweza kuongeza ajira pamoja na kukuza uchumi wa mtu mmoja mmoja pamoja na taifa kwa ujumla.